Kuna hii hapa taarifa ambayo imewekwa na ukurasa wa NETO Tanzania. Huu ni umoja wa walimu ambao hawana ajira nchini Tanzania, na walifanya presi siku ya juzi wakazungumza kwa nini serikali haiwajali na vitu kama hivyo. Wakasema kwamba wanahitaji kufanya kikao na waziri ambaye mwenye dhamana. Of course waliandika pia barua ya wazi kwenda kwa ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, si ndio bwana? Ambapo barua hii ilihusiana na kwenda kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora Mheshimiwa George Simbachawene kuhusu wito wa viongozi wa NETO, ambapo moja kati ya ajenda yao ambayo walisema ni kwamba walimu hawathaminiwi. Umeelewa vizuri. Sasa wakawashawishi walimu wenzao waache kazi, umeelewa vizuri, kwenye shule za serikali, basi hata private waende huko, at least watajaliwa, kutokana na hali ngumu na walimu wengi kuwa nyumbani ama mtaani. Lakini ukiangalia mashuleni walimu waliokuwepo ni kama connection tu zimefanyika, walimu wazuri wako mtaani. Kwa hiyo wakasema kwamba kwa nini sisi wa mtaani hatupewi ajira, hatujaliwi na vitu kama hivyo. It is what it is. Sasa walifanya hiyo press na wakaweka huo ujumbe wa wazi. Sasa hii hapa ni taarifa yao ambayo wameiweka kwamba taarifa rasmi, mwenyekiti wetu wa NETO Joseph Paulo Kuhenza amekamatwa na polisi mkoani Geita. Tumethibitisha hizi taarifa kutoka kwa mjomba wake ambaye alifika katika kituo hicho cha Central Geita mjini na kutaka kumwekea dhamana, kitu ambacho kilishindikana. Hashtag free Joseph. Umeelewa vizuri. So Joseph ndio huyo amekamatwa na askari akiwa ni mwenyekiti wa umoja huo wa NETO Tanzania.